Ebana, mambo vipi vipi vipi, Isha Maria na hii ni A Digital, na kama bado hujasubscribe, please darlings, make sure kwamba una subscribe ili uweze kupata zile habari zote na exclusive ambazo tunakuletea huko every single day. Lakini pia nikukumbushe na nikurudishe nyuma kidogo, kama unakumbuka Tory Lanez alianza rasmi kutumikia kifungo chake cha miaka 10 katika gereza la North Kern State iliyopo pale Delano mjini California. Lakini pia taarifa toka ndani ya gereza hilo ni kwamba Tory Lanez this time ameanza kuingiwa na hofu kubwa sana juu ya usalama wake na maisha yake, kwani anahisi anaweza kuuawa anytime. Swali ni kwamba kwa nini Tory Lanez anaingiwa hofu? You know what? Gereza hilo limekuwa na wafungwa wengi sana wa kila aina, yaani pia wafungwa ambao wapo huko ni wale majambazi sugu na waliohukumiwa kwa makosa ya mauaji. Lakini pia inaelezwa kwamba Tory Lanez amekuwa akimwaga machozi like every single day akiwa hana rafiki yoyote yule pembeni. Hivyo marafiki ni majambazi sugu, lakini pia ni wale watu ambao wamefanya makosa ya mauaji. Do you think unaweza ukafanya urafiki wowote ule na wao? It's very hard. Lakini pia gereza hilo lina takriban wafungwa 4,000 tu na ni wengi sana. Lakini pia kumekuwa na taarifa za mauaji ya wafungwa like mwezi February, tayari kuna mfungwa ambaye alikuwa anaitwa Juana ambaye aliuawa na mfungwa mwenzie kikatili sana ambaye alifahamika kwa jina la Ramon. Lakini pia mwingine aitwaye Ricardo aliweza kukutwa amefariki kwenye chumba chake Julai 4 mwaka huu. Sasa sio hivyo tu, hata maafisa wa gereza hilo wamekuwa wakishambuliwa huku baadhi ya wafungwa wakijaribu kutoroka licha ya kuwepo na fence kubwa sana ambayo imezungushiwa masuala ya umeme. You know what? Sasa lakini pia nikukumbushe kidogo kwamba Tory Lanez alifungwa hapo baada ya kunyimwa dhamana wiki iliyopita. Sasa Tory Lanez aliweza kufikishwa katika gereza hilo la North Kern State ambalo lipo pale Delano, California, ambapo kuna umbali wa kama kilomita 233 kutoka kwenye jiji la Los Angeles. Tory Lanez alianza rasmi kutumikia hukumu ya miaka 10 gerezani kufuatia kukutwa na hatia ya kumpiga risasi Megan Thee Stallion. Lakini pia tayari Tory Lanez aliweza kupigwa picha, nikisema kama mugshot. Unajua namaanisha nini? Of course utaiona hiyo picha hapo kwa ajili ya kumbukumbu za kipolisi. Lakini kwenye ile mugshot anaonekana akiwa hana nuru yoyote ile, ni kama vile sura imechoka na hata nywele zake hazipo katika hali nzuri ambayo unaweza ukasema jamani, this is Tory ile wa, the song was amazing, you know the song. Sasa this time Tory Lanez ndo anakumbwa na kitu kama hicho, uoga mwingi sana huko jela. Thank you so much for your time. It's your girl Maria, and let me see you next time. Tutakuletea what is going on baada ya kufahamu kwamba je, Tory Lanez anaweza akahamishwa katika jela ambayo yupo. Basi tutakuletea kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Let me see you next time and sign out. Bye bye.